Niko na Koi Ndirangu. Kwa wale ambao wanaungana na mimi kwa hivi sasa, Koi Ndirangu ushamuona katika TV zako ama ushamuona katika mitandao, mojawapo ya kina dada ambao amebobea sana katika uigizaji hapa nchini Kenya. Lakini kando pia anakuwa mwigizaji ambao kwa hivi sasa pia unampata katika kipindi kipya, kipindi babu kubwa ambacho kinawatesa wa Kenya kwa hivi sasa, Mezesha, ambacho kiko katika kichupa cha TV47 kuanzia saa 1:30 every Monday mpaka Friday pale vile. Yeye pia ni director na yeye pia ni producer. Ni gani ambaye anapenda zaidi? Lakini kwanza acha tumjue Koi anatoka upande gani. Habari asubuhi Koi.
Nzuri kabisa.
Uko fiti ya jamani?
Niko fiti.
Habari asubuhi Koi. Oh, eh?
Niko fiti.
Uko fiti eh?
Kabisa.
Koi mzaliwa kutoka upande gani?
Mimi nimezaliwa Nyeri.
Nyeri?
Yes. Nikalelewa Nakuru.
Ndio.
Alafu mimi ni wa kukamu.
Wewe ndio kukuja. Kwa hivyo wewe si town girl?
Mimi si town girl.
Ehe. Wewe umetoka Moshadha huko. Nyeri upande gani mami?
Tetu.
Oh, Tetu.
Yes.
Okay.
Yes.
Tetu pale vile.
Yes.
Kusoma pia ni huko huko.
Kusoma pia ni huko Tetu Girls.
Ndio.
Kisha nikakuja nikasomea Nakuru. Yes, nikamaliza huko high school nikakuja college Nairobi.
Alright.
Yes.
Kwa hivyo primary Tetu, ukaingia Tetu Girls pale vile, alafu ukaingia Nairobi.
Ndio hiyo.
Nairobi hivyo umeingia miaka gani?
Nairobi niliingia 2010.
2010.
2010.
Ukaingia Nairobi rasmi. Mtaa umeingilia Nairobi ulikuwa ni gani?
Nilianza na pale Koja. Actually nilianza na town. Niliingia kwa hostels za shule. Pale town, kisha nika move Umoja. From Umoja nikaingia Kinoo. Alafu nikaingia Roysambu. Sasa niko Juja.
Uko ndani ya Juja.
Niko ndani ya Juja.
Hivi ukitoka Nyeri ukikuja Nairobi, lengo lako lilikuwa ni gani? Dream yako ilikuwa ni gani? Mpaka sasa umesindikizwa na mami pale vile mpaka katika stage anakupatia advice, ukienda Nairobi, chonga Nairobi. Dream yako ilikuwa ni gani Koi?
We, nilikuwa na
Ulikuwa unakuja kufanya nini Nairobi?
Nilikuwa kuja kusoma na ku make it. And funny thing ni nikiingia Nairobi the first time, ile official nakuja saa college Nairobi, tulikuwa tunatembea kwa baba yangu because he was working here, working here and there. But nikiingia Nairobi officially pale Westlands, kabla barabara zijengwe zikakaa venye zinakaa, palikuwanga na billboard fulani hapo. Tukiingia Nairobi niliangalia hiyo billboard nikajiambia siku moja nitajiona pale.
Kwa billboard.
I didn't know how. I didn't know when. Haijafanyika. Lakini itafanyika.
Utafanyika. Uliona that time ama pia ukiwa Nyeri pia ulikuwa na ile ndoto pia, I want to see myself nikiwa kwa billboard?
Billboard ilikuja hiyo siku, The thought of it.
Hiyo siku.
Lakini growing up, my dad akikuja nyumbani, alikuwa anakuja around saa 1 wakati news ziko kwa TV. And he would always tell me, "Mama, soma tukuonange pale. Soma tukuonange pale." So my intention nikikuja Nairobi nilikuwa kuja kufanya broadcast and journalism and communication. Lakini kwa desk ya dean nika decide kuchange when I saw papers za film, TV and radio production. Nika decide, aya, kumbe nilikuwa nafikiria nataka broadcast. Turns out nataka hii ingine ya production. So I changed my course on the dean's desk. Yes, but nilijua huu ndio mwelekeo.
Okay. Unajua najiuliza swali, okay, ukitoka nyumbani pale mzazi anajua kwamba school fees analipa, huyu anaenda kusomea utangazaji na usomaji wa habari. Ushaona, yani uko yani akili yako ishaamua. Lakini kwenda pale katika college ukaona kwamba kuna film production na nini tena?
And radio, TV, film and radio production.
Production.
Yes.
Ukabadilika pale pale.
Yes.
Nini kilikubadilisha Koi?
My mom was having a conversation na dean. Walikuwa tu wanaongea. Then nikaona hizo makaratasi za film, TV and radio production. Nikamwomba anipatie. So dean akanipatia and I went through them. And my heart just felt this is it.
This is what you want.
Hapo ndo conviction iliingia.
Maana najaribu kujiuliza maybe ukiwa shuleni, katika zile clubs, unajua katika shuleni kuna journalism club, kuna sijui production, kuna shule ambazo zimeendelea, ama maybe ukiwa shuleni ulikuwa wewe ni mtu ambaye uko katika drama, unacheki vile productions zinafanywa na kadhalika.
Yeah, hiyo yote nilifanya drama, music. I was the founder of my journalism club in my last high school. So hii ni njia nilikuwa nishaamua ndio nataka. Hata mzazi alijua, hence the support. Nayo support nilipata.
Kabisa from my parents.
Alright.
Yes.
So mami akakwambia it's okay kama unataka kufanya film production, radio and TV, it's okay, go do it.
So the dean called the accounts akamwambia switch.
Ukaswitch.
Nika switch.
Na school fees ikalipwa, mama?
Na School fees kalipwa.
Ukaanza college, college gani hiyo?
Ilikuwa inaitwa East Africa School of Media Studies.
Okay.
Pale GPU.
Ukaipiga miaka mingapi?
Nikaipiga miaka 2 safi.
Ndio.
Ndio.
Ukatoka na diploma yako hapo.
Toka na diploma yangu, nikaingia kwa ground za Nairobi.
Ukaingia ground.
Nikaingia kwa ground.
Hapo uko Koja bado ama ushahama?
Ah, sasa niko Umoja.
Okay.
Eh.
Umechukua kanyumba kako pale.
Nimechukua ka bedsitter kangu pale Umoja. Yes. Na maisha.
At that time unakalipa pesa ngapi ka bedsitter kako Umoja?
Ka bedsitter nilikuwa na share na a friend of mine, actually with the mom and the sister. So for a while we shared the house for like a year. Alafu sasa wakahama wakaniachia nyumba. So nikabaki na rent ya 7000.
7000.
Kidogo kidogo hivi nimeongezewa imefika 75. Haikuwa rahisi.
Na umemaliza shule?
Na nimemaliza shule.
Rent mzee ndo analipa?
Ah, babangu alikuwa ananisaidia, lakini most of the time nilikuwa nafanya hizi kazi za brand ambassador.
Okay.
Waona wenye wanatembeanga makaratasi, tunauza hii, tunauza hii. We promoted quite a number of products.
Simama hapo katika supermarket.
Yes, mama kwa supermarket, chaguliwa, enda kwa zile za juu juu kwa sababu kizungu ni kama inajiweza kidogo. So yeah, tulikuwa tunafanya hizo kazi za promotion while figuring out now how do we do this.
Kwa hivyo kazi ya kwanza kwanza nayo ilikuwa sasa ni hiyo promotion.
Ilikuwa ni promotion.
Unalipwa pesa ngapi wakati jamani Koi?
We, per day 500. Lakini sasa ilikuwa inategemea na client.
Okay.
Kuna wale client tunalipwa 700.
Ndio.
Kuna wengine wanakuja tunalipwa 1200. Yes, per day.
So unaipiga pale every day, unachanga, unalipa ka rent kako pale.
Nachanga, nalipa ka rent kangu. Nang'ang'ana.
Okay. Alafu sasa ikakuwa vipi mpaka ukaingia sasa katika taaluma sasa?
So in the course of hizo just brand ambassador, kazi za promotions na nini, nilikuwa napata tu kazi papa pale za kwenda kushoot. Harusi, mazishi, vitu kama hizo.
Alright.
So I started as a camera person. So Video.
Still or video? Video.
Video. So nilianza kama camera person. So tunaenda mazishi, tuna travel Western sana sana, most of the clients walikuwa na happen kuwa wa Western. So from there nikapata documentary fulani ya through a friend. Some Turkish lady alikuwa anataka kufanya documentary hapa Kenya ya children homes na nini. Pia huko nikaenda nikashikilia kama camera person na producer. Then kutoka hapo nikapata kazi ya marketing as a marketing executive. Nikaifanya for 7 months ama 8 months.
Hebu ngoja kabla uendelee.
Ehe.
Hii kazi yako ya kwanza ya kamera, ya kushoot ma weddings na kadhalika, ulikuwa uko employed ama ni we mwenyewe kazi yako we mwenyewe?
Si kazi yangu, ni kuitwa. Hizi hakuna employment. Hizi ni casual, hizi ni ile ya, kuna ka job come.
Ulipata vipi?
Through friends.
Connection.
Yes, friends from college. 'Cause like kama kwa class yetu, ladies hawakukuwa wengi. So I was among the few who actually finished.
Okay.
'Cause wengi wali default huku katikati katikati. But having friends wenye bado tuko in touch, wakisikia kuna shoot, they need someone to help, wananipigia.
Kwa hivyo kwa college you are very good in camera work.
I was very good in camera work.
Okay.
Yeah.
Haya, ukachana na pale, documentary nayo ikaingia kwa hii.
Documentary ikaingia.
Ndio.
But sasa hiyo ilikuwa ni project one off, lakini ilinipatia kitu poa. And I made some few dollars. I was happy.
Okay.
I was happy. Like sasa ikaisha.
Okay.
'Cause ilikuwa amekuja amemaliza, shughuli imeisha.
Ndio.
Ni ile unafikiria, ah, this is now when it's going to happen. Sasa hapa naomoka. And then it ends and then now you're back to basics.
The streets.
Manze umerudi sasa kwa streets, sasa ni kushughulika tena. But you don't give up.
Okay.
Unasonga tu.
Wow. Umesikia story yake na vile alianza kuhustle, by the way. Yuko Umoja pale vile kanyumba ka 7500, buda na support pale, lakini anapiga promotion work za pale na pale.
Alikuwa good in camerawork akiwa kole pale vile, akaingia ma weddings pale kiasi, ka documentary kakatokelezea. Sasa inataka nijue, je, akaingiaje sasa katika acting? Because hapo ndo yuko kwa hivi sasa hatoki. Na alipoingia katika acting, je, aliingia directing kwanza, aliingia production producer, ama aliingia katika ile ya kuigiza? Najua pia ungelipenda kumuuliza pia maswali mawili matatu msikilizaji, ama ungelipenda pia kupatia ujanja fulani. Maybe inaweza kuwa wewe ni student pia ambao uko pale vile na unasomea mambo ya film, unasomea mambo ya production, unasomea mambo pia kudirect film pia. Maybe kuna ka question you want to ask, ama wewe pia uko pale maybe unataka ujanja fulani aweze kukuambia alitoboa namna gani, because kwa hivi sasa Koi Ndirangu ni jina tajika hapa nchini Kenya. Bado tuko na Koi Ndirangu pale vile. Sasa Koi, umefanya haya yote na yote ulikuwa ukijaribu jaribu pale vile katika ile hali ya kujikimu katika maisha, kurecord ma weddings, kwenda katika documentaries, lakini hapa je, ndoto yako imefika ama bado? Bado there's something that you're looking for.
Yes.
Ushaona hii nini ambacho unatafuta?
Well, one, tamaa yangu kubwa ni kuwa mwelekezi mkuu.
Okay. Director.
Director.
Okay.
So as much as hiyo safari ishaanza, siwezi sema nimefika, 'cause sidhani kama kuna mwenye ambaye huwa anafika, lakini tunaendelea tu kusonga.
Okay.
Yes.
Sasa unatamani kuwa director. Hii director hii, ili tamanio lako la director limeanzia wapi? Limeanzia college?
Limeanzia college.
Limeanzia college.
Limeanzia college. Nilifanikiwa kupata kazi kwa one of the media houses hapa Kenya, Royal Media.
Gani hiyo?
So kwa about 7 years, 7, 8 years nikafanya huko, na huko ndo nilijua, nilipata kuwa production manager, production coordinator, lakini nilianza kama pale chini kama set runner.
Alright.
Ule kushughulikia mtu anataka maji, mtu anataka hii, mtu anataka hii. So hapo ndipo nilianza huko.
Anaitwa set runner, msikilizaji.
Set runner,
Yani set runner, mkiwa katika set pale vile, yani kazi yake yeye ni mtu wa mkono sana sana. Yeye ni yule, kwa mfano kama msomaji wa habari anataka maji, you want water? Ya, anamletea glass of water na kadhalika. Set runner, ulianzia pale katika set runner?
Yes, nilianza kama set runner, specifically kwa production ya Papa Shirandula. So mwenye alinishika mkono kabisa alikuwa ni Charles mwenyewe.
Okay. Bukeko mwenyewe.
Bukeko mwenyewe.
Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Amen, Amen, amen. Kutoka hapo nikaendelea kuwa nikakuwa production assistant. Hasa nimeacha kuwa set runner, nimekuwa production assistant.
Umekuwa kasonko kiasi.
Kasonko kidogo tu.
Waambiwa Kenya, production assistant inamaanisha nini katika production? Who is this person?
Production assistant ni mwenye anahakikisha that whatever the production needs is, unaona hizi kazi ndogo ndogo kama ku make sure locations zimebookiwa kwa set, watu wako na script, watu wanahitaji art, props na nini, umesha communicate na departments. So whatever department inahitaji kitu, wanaambia production assistant. Production assistant anaambia the production itself, tuseme saa kama the producer. So akisha communicate, either kama ni pesa inatolewa, if resources are needed, then the production gives the production assistant and the production assistant supplies.
Very important person.
Very important person.
Because ukikosa kitu kimoja, tukienda katika shoot pale katika set, wewe ndio tutakulaumu.
Mambo inakwama.
Okay, production assistant pale.
Yes, kisha nikapanda kidogo, nikakuwa assistant director. Assistant director sasa ndo mwenye set.
Okay.
Ukisikia kuna director, lakini sasa kuna assistant director ambaye ni mwenye set, mwenye anahakikisha call sheet ikitoka, call sheet ni nitasema itinerary for the day ama the schedule of the day, anahakikisha imefanyika kila kitu.
Tutashoot hivi.
Yes.
Papa utaingia uvaa hivi.
Ndio hiyo.
Mwashumbe wewe shot yako ni hivi na kadhalika.
Ndio hiyo. Sasa anahakikisha ana communicate very closely to the director and the producers and the actors.
Okay.
So sasa yeye ndo kama bridge.
Mama unapanda tu pole pole mama.
Pole pole, Mwashumbe, pole pole.
I like it.
Yeah, so pole pole nikashikanisha saa assistant director, production manager na coordinator. Pale Royal Media mambo lazima uelewe kenye unafanya pia. And kwa sababu pia unataka kupanda, lazima Lazima ujitume zaidi.
Ujitume zaidi.
And the more unajituma, unaonekana. And they reward hiyo kujituma.
Okay.
Yes. So finally I ended up directing Papa Shirandula for a couple of years.
Okay.
Kabla sasa show ikuje kuisha.
Kwa hivyo ukaachieve role yako ile ambayo ulikuwa unataka ya kuwa director.
Yes.
Wewe pia ni producer.
Yes.
Sasa producer uliingilia wapi tena?
Hapo hapo tu. Yes, hapo hapo tu. Sasa nilikuwa assistant Producer, na bado pia nilikuwa nasaidia kuproduce shows zingine Royal Media. Alafu ikakuja sasa the VOD platform, huko pia tukatumwa, where you have they don't take, hawachukui tu mtu mwenye anajua skill moja. That's why naweza encourage mtu mwenye anataka kuingia huku in the industry, in the creative sector, make sure that you're a utility player. Uko na skills kadhaa.
You can do camera.
Yes.
Ukiambiwa sijui ufanya sijui nini, kudirect, you can direct, you can produce na maswala mengineyo pale.
Unafanya. Exactly. So ukiwa mtu mmoja unaweza fanya kazi ya watu saba. So hakuna venye production itasimama. So you have to be a utility player.
So ukafanya directing na the same time pia ni producer.
Yes.
Katika hizo zote mbili, maanake unazifahamu vizuri, ni gani uliend up kuipenda zaidi?
Directing.
Directing.
I love, because mimi ni mtu pictorial. My thinking is very pictorial. Plus napenda kusoma. So mi visualize vitu. And I love it. Eh, napenda directing sana.
Unaketi una imagine tu.
Yeah, una imagine tu. Na hakuna kitu mzuri kama una build castles in the air, castles zenye unaweza jenga in reality. It's a beautiful thing.
Directing na producing, miaka mingapi umeifanya? Experience how many years?
Directing naweza sema mpaka wa leo. Producing kwanza nilipause kwa sababu ya acting. Yes, producing nilifanya for about 4 years kule Royal Media. Directing nitasema tangu Royal Media tuseme 3 kuendelea mpaka sasa. So ni about 7 years.
Okay. And then sasa ile kubwa zaidi ambayo kwa hivi sasa unaifanya kwa hivi sasa, kwa hii umehitimu. Yani watu wamekupenda katika sets, katika production na kadhalika. Au kuigiza ukaingilia wapi? Acting ikaingilia upande gani tena?
So Mwashumbe, acting nimependa tangu niwe mchanga.
Ndio.
Sana. Nimeifanya shule throughout, to high school, to college nimeifanya. Lakini when it came sasa mambo ya screen, niliogopa sana. Kuna ile tu sina courage, I had self-esteem issues. Si kitu yenye ningetamani, nilikuwa tamani kufanya lakini singeweza. Lakini Charles alikuwa anani challenge. Keko alikuwa anani challenge. Ananiambia, "We kuja hapa, fanya hii. We kuja hapa, tuko na hii role, fanya." Kwa sasa auditions hatukuwa tunafanya sana pale Royal Media. Ilifika mahali tukapunguza. So nilikuwa najaribu hapa pale with his encouragement. Lakini sasa officially when I decided to be intentional about it, ilikuwa 2021, right after COVID.
Alright.
Kazi pale huko imeisha. Sasa niko najiuliza sasa, what do I do with my life?
COVID imekupiga mbaya sana.
Imekuja imetutandika.
Umeteseka mbaya kweli.
Ehe. So nikaamua, you know what, you only live once. Let me try this. Nisiseme ati sikujaribu, sitaki kujipata. There was a podcast nilikuwa nasikiza na mwenye alikuwa anaongea akasema ameinterview sana watu wamesonga songa kimiaka, and their biggest regret ilikuwa kutofanya kitu wameishi kutamani kufanya. And then at the old age you can't reverse it. Huwezi rudi nyuma ujaribu. Kasema sitaki kuwa na hiyo regret at my age of 60. So let me give it a try.
Shikilia hapo hapo, ukigive it a try. Sasa tunaingia katika acting.
Nimeshikilia.
And bado tuko naye Koi Ndirangu ambaye amekuambia safari yake, by the way, quite a journey, nimeipenda. Maanake alianzia kule chini akitumwa tu, jamani, msichana wa watu, akasema it's okay, akapanda pole pole mpaka ngazi zote zile ambazo mtu yoyote ambaye yuko katika hiyo history nzima production angetamani kuwa. Lakini sasa tuko katika uigizaji, Koi. Ukaogopa, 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 mwishowe ndio hii. Ukasema wacha nifanye, kwani iko nini?
Kwani iko nini? So kwa hiyo safari niliongea na, kuna rafiki yangu pia mmoja alikuwa anani encourage sana. Rafiki yangu mpaka wa leo anaitwa Esther. And by the way, hiyo safari yangu yote pale Royal Media kupanda ngazi, alichangia kwa sababu alini train sana. Yes, she really held my hand, yeye na Charles, so I thank God for them. Na kama anasikiza, namshukuru pia. So 2021 nikaamua, let me give this a shot. Nikaingia pale Instagram, nika rebrand. You know, watoa zile picha zenye unaona ni kama hazitakufavor nini. Nikajua number one, rebrand. Then panga sasa strategy ya what to do next. What to do next on my list ilikuwa ni auditions. Na sasa mimi industry sina godfather. Nikaamua sasa ni kasonge Enda auditions, nafika, napata watu ni wengi, narudi nyumbani.
kasonge.
Siingii, sifanyi.
Unafika pale unaogopa.
Nafika naona wa majina kubwa kubwa huku, sasa mimi nashindana nao na mimi sijulikani, wacha nirudi home. So ilinifanyikia mara kadhaa until one day tulikuwa tumeenda kufanya kazi fulani pale Aga Khan na nikasikia kuna auditions kubwa, kipindi kubwa inakuja. So people need to go, watu waende wafanye auditions. A few of my friends wakaniambia, "Koi, unaenda?" I'm like, "Ai, Sidhani, sioni. So I chickened out a lot. Then I got called, like three of my friends wakaniinsistia, "Enda, enda tu ujaribu."
Nenda. Kwa hivyo there's something, kwa hivyo there's something friends wako walikuwa wakiona kwako katika acting, lakini wewe ulikuwa Unaogopa.
Yes. Naogopa. Yes.
Mama, ukaenda.
Ah, so walikuwa wanaitisha headshots. Wakaitisha ukuwe na headshots na at least ukuwe na kuwa tu na resume, something you've done. Mimi resume yangu ni ya production, mi ni crew. Sijai si kuact, si kitu nimefanya, so sina resume ya kuact. So headshots nilifanya jioni. Nilipigia tu rafiki yangu kamwambia, "Utanifanyia headshots leo?" Nikapigia rafiki yangu anafanyanga makeup, na kuja unifanyie makeup. Kena nikafanya makeup, kukanyesha on my way to the photoshoot. Oh my gosh, kulinyesha. Nikaanza kusema labda hii ni sign, I think hii kitu maybe si yangu, maybe I shouldn't do it. But nikasema jioni niko kwa njia, wacha tu nifike.
Mvua ni baraka.
Mvua. Turns out nikafanya photoshoot yangu, picha nikatuma, kwa sababu ilikuwa utume picha kwanza kisha uitwe.
Ndio.
So I got the invitation after.
Ukaitwa.
Ka, jamani, invitation ndo hii. So call time ya kwenda huko auditions ilikuwa ya 7:30, nilifika huko 6:45.
Mapema.
Mapema.
Hapo ni wapi audition inafanyika sasa?
Ilikuwa inafanyika pale Mnet, pale Film Studios. So, ndo hiyo sasa.
Naiona Ngong Road.
Nimefika hata napata ndio wana set up, ndio the directors na hiyo crew wanapangapanga vitu zao. So nikiwa mdogo, nikiwa shule, nilikuwa napendanga tukiperform nachungulia stage. Unafungua curtain kidogo, unaona wenye wako, unaona venye stage inakaa. That way ilikuwa inapunguza anxiety yangu. So mimi nikaingia nao huko ndani, nikaona venye wanapanga, nikatoka nje, nikaomba, nikaambia Mungu, "If this is it, let it be it. Lakini kama si yangu, mimi sijaribu Sijaribu tena mimi.
Hujaribu tena.
Haya, nikaitwa, nikaingia, nikaperform to my level best.
Role amekupatia ni gani sasa hiyo?
Walikuwa wamepatia role ya the lead. Lakini sasa pia mi juu nishaikaa kwa hizo panels za auditions, najua vizuri sana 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 wako na lead wao. Lakini sasa wameniambia ni audition for the lead. Kajua bana wananibeba aje.
Wanakuenjoy.
But nikaifanya either way and I did it to my level best. Nikienda kutoka niambia, "Hapana, usitoke kwanza." Then I went in again to help others. So by the time mi namaliza, ndio saa wengine walikuwa sasa wanaingia. But nilika realize I like arriving early, ndio pia anxiety yangu isikue sana, kwa sababu ile uoga ya kufika unapata watu wengine ilikuwa inafanya narudi nyumbani.
Ukapata hiyo role?
So yeah, after four callbacks, after auditions mara nne, Nikaipata and I was shocked.
Ukaipata.
In fact, when the casting director alinipigia niambia, "Koi, uli hiyo role ni yako." Niko, "Wait." I didn't get the lead role. I got the role that I auditioned for the other three times, and that was the lead support.
Ilikuwa ni kipindi gani, Koi?
Salem.
Oh, Salem.
Salem, yes. So nikapata hiyo role ya bibi ya principal. Venye director alinipigia the casting, kamuuliza, "Uko sure ni mimi ulikuwa unapigia?" Cause again, imposter syndrome, niko, "There is no way, kipindi kubwa hivi mimi Koi aje? It's not possible." So akaniambia nitapigiwa na production.
Ukaipiga.
Nikaipiga.
Na kwa hivi sasa uko Mezesha.
Na kwa hivi sasa niko Mezesha.
Role gani unaifanya Mezesha, mama?
Nafanya role ya Roda.
Wewe ndio Roda.
Mimi ndo Roda.
Kwa hivyo tukiangalia pale leo saa 1:30 katika TV47, tukiona Roda tujue ni yule ambaye alikuwa akiongea katika Radio 47.
Ndo hiyo sasa.
Unaifanya namna gani Mezesha? Unaipata namna gani?
Ah, hii show ni tamu. Na mtu anaweza sema unasema hivyo kwa sababu uko kwa hiyo kipindi, wewe acha. No. When it's a good show, it's a good show. Mezesha is a brilliant show na ni original. Kisha kitu naifanya ikuwe tamu zaidi ni ati ni stori zetu. Ni hapa hapa. Unajua jirani yako hivi, unajua uncle fulani mwenye yako vile, unaweza relate the characters to people in your life. Na story yenyewe, it's so rich. Oh. Ah, natamani kumezesha, lakini wacha tu nisimezeshe, nisimwage unga.
Roda, we mwangalie leo, by the way, kuanzia saa 1:30 TV47 pale vile. Kipindi kinaitwa Mezesha. Hapa namwita Koi, lakini katika kipindi anaitwa Roda. Kwa hivyo ukimwona Roda kesho unaambia Mwashumbe tulimwona Roda katika Mezesha pale vile.
Ndio
Kwa hiyo natamani tuendelee, lakini muda wangu umenipatia kisogo. Labda unamaliza namna gani, jamani mpenzi, eh?
Ningependa kuencourage mtu yote ambaye ako na ndoto lakini unaogopa, usiogope, just do it. Wewe amka, amua, leo ni leo, hakuna kesho. Siku ambayo uko guaranteed ni leo peke yake. Get up and do it. You don't know what will happen. Kama singejaribu, singekuwa Mezesha.
Singekuwa nacheza Roda. Yes, so journey yako haijalishi kwenye umetoka, kwenye inajalisha ni kwenye unaenda na wewe ndo unaamua.
Thank you very much.
Thank you too.
Asante sana and all the best.
Thank you.
Sky's the limit.
Oh yes.
Do it, girl.
Thank you.
Kwani iko nini?
Iko nini?